Kumshukuru kwa kauli kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ni wachache wenye kumshukuru Allah, lakini ni wengi ambao wanaghafilika katika shukrani ya Allah. Ndugu zangu katika imani, muda huu wapo wengi wameghafilika, wapo katika sababu mbalimbali huko, wengine wana maradhi, wengine wako magerezani, wengine mahabusu, wengine mashambani, hawana habari ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mazingira waliokuwa nayo. Wengine ni wagonjwa. Lakini mimi na wewe Allah ametujalia na kutuafikisha, hatuna budi sana kukithirisha kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea kukumbushana tena kama vile dini yetu ya Uislamu inavyotutaka tuelezane, tufahamishane namna ambavyo Allah anatutaka tuwe. Aljumaa iliyopita tulikumbushana ubora wa maji ya Zamzam, lakini pia sababu ya maji yale yalipatikanaje, asili yake ilikuwaje, tukakumbushana. Lakini pia tukaeleza na faida chache ambazo zinapatikana katika maji yaliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni maji ya Zamzam. Leo insha Allah Ta'ala tutaendelea tena kukumbushana, kupeana faida kwa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha na kutuongoza katika haya. Ndugu zangu, maji ya Zamzam ndiyo maji bora katika uso wa ardhi na ndiyo maji yenye baraka yaliyobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uso wa ardhi, na ni maji ambayo kama mtu atayanywa kwa nia ya yule ambayo aliyoyanywa yale maji au kwa nia iliyonywewa yale maji, basi yataponyesha maradhi kwa idhini ya Allah kwa nia ya mnywaji iliyonywewa yale maji. Na haya si maneno yangu, bali ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hazungumzi, hatamki kwa matamanio yake, isipokuwa ni kwa amri na idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutaendelea kukumbushana na kupeana faida, kuona faida mbalimbali zinazopatikana katika maji haya ya Zamzam, hasa katika afya ya mwanadamu, na namna gani tafiti zimefanyika za wanasayansi wa zama hizi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya tafiti. Sasa warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nao wamesema nini kuhusiana na maji haya, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameshazungumza kwamba maji yana baraka, yanapoza homa kama tulivyosema, lakini pia yanaondosha maradhi. Na wanasayansi wa zama zetu nao pia wamethibitisha kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Mtume anaposema tena kheri hizo za duniani na kheri hizo pia ni za akhera. Lakini pia kashifau, kama vile uponyeshaji unapatikana ndani ya maji minal maradhi, yanayotokana na maradhi, lakini pia au qadai hajati, au haja mbalimbali zinazopatikana kwa huyu ambaye atakayekusudia haya maji. Sasa ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni kupumua kwa moto wa Jahannam. Kiakili, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hivi, je, mtu yuko mbali, tuko duniani, lakini ile athari ya upumuaji wa Jahannam inatupata. Je, yule atakayeingia katika moto huo itakuwaje? Kama kupumuaji wa hali ya kipupwe, tunapata baridi, tunavaa makoti, majaketi. Sasa je, hii hali kwa yule atakayeingia katika moto huo itakuwaje? Kwa hiyo ni wazi kwamba tuuogopeni sana huu moto, namna Allah alivyoupa nguvu si hali ya mchezo. Sasa ndo Mtume akaja kusema hivi, faabriduha bimai zamzama, lipozeni hilo joto kutokana na kunywa maji ya Zamzam. Leo maji ya Zamzam tunayapata asilimia kubwa kwa mahujaji wanapokuja kama hivi, lakini yale maji asili yake tokea kipindi hicho mpaka leo hii ila kiamu saa ni chemchem tatu. Chemchemu hizi tatu ndiyo zimepelekea maji haya kutokauka na kila siku kuzidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema, kama isingekuwa mama yake Ismail kuyawekea ukingo yale maji siku ile, wakati Jibril alayhi salam anapiga ubao wake pale katika ardhi na asili ya kupatikana maji haya, isingekuwa Hajara, bibi Hajara kuyazungushia maji haya ukingo wa mchanga, maji haya yangeenea ulimwengu mzima. Tazameni rehema ya Allah. Hii tunaona namna ya utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiangalia sasa faida miongoni mwa faida ambazo zinapata katika afya ya mwili wa mwanadamu pindi atakapokuwa anatumia maji haya, zimethibitisha tafiti za kisayansi tena za kipindi hichi kwamba faida nyingi za kiafya zinapatikana ndani ya maji haya ya Zamzam. Anasema tatawafaku maa ma warada fi nususi dunia. Hizi tafiti hizi za kisayansi na kuwa na faida nyingi za kiafya ni zile ambazo tatawafaku maa warada, zinaafikiana pamoja na mapokezi ya hadithi. Kwa hiyo kumbe ukiangalia hawa wanasayansi si tu kwa maana kwamba wao kama wao akili zao, ni baada ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwanasayansi mkuu duniani alivyoeleza kuhusiana na ubora wa maji haya, kitu gani kinachopatikana, na wao wakayachukua kisha wakafanya tafiti, wakagundua yafuatayo kwamba haya maji haya, baada ya kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba khasaisu ilajiyat, sifa za kitabibu ambazo zinazopatikana pekee katika maji haya zimegundulika tafiti hizo katika mji au nchi ya Ujerumani.
Shekhe anasema Ujerumani, wanasayansi wa Kijerumani wamegundua ubora na kudumu kwa kubakia kwa maji haya, tena kwa muda ambao usiopungua miaka 2. Mnywaji atakayeyanywa maji haya kwa nia imma ya kukinga, kama vile leo tunapewa chanjo, si ndivyo? Tunapewa chanjo, watoto wetu mashuleni wanapewa chanjo, na sisi tukizaliwa pia tulipewa chanjo. Kwa hiyo wanasayansi wa Kijerumani wamegundua namna Mtume alivyoelezea ule ubora umeendana sambamba na tafiti za kisasa hivi kwamba maji haya yana ubora, lakini pia ni yenye kudumu kwa kubakia kuleta faida na kinga kwa mwili wa mwanadamu kwa zaidi ya miaka 2. Yatamsaidia huyu mnywaji. Lakini pia yamekuwa maji haya wayatamayazu bikhaswais, na pia yamekuwa ni yenye kupambanua au yanapambanuka, sifa zake zinapambanuka ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu, ambazo husaidia maji haya kupambana na bakteria wa maradhi. Wale wadudu wanaoingia mwilini kwa ajili ya kushambulia mwili, basi maji haya yanasaidia ima kuwaua wale wadudu, ima wasifanye jambo la aina yote kwa ajili ya kumdhuru mwanadamu. Hizi tafiti za kwanza wamefanya watafiti wa Kijerumani, kama ashara, kama vile inavyoashiria haya maji watafiti hawa, kama asharatu dirasatu, kama vile walivyoashiria watafiti yabaniyatu ila qudrati ala haddi min numuwi alkhalaya, kama vile walivyoashiria pia watafiti wa Kijapani kwa kuwa na uwezo maji haya ya kupunguza kuongezeka kwa seli za saratani. Ukienda hospitalini kipima, naambia tezi dume, si kuna saratani ya matiti, saratani ya kizazi, si saratani ya hivi, saratani ya vile. Wa Japani wamegundua maji haya faida yake ni hiyo. Kwa hiyo kumbe aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yanathibitisha haya. Kumbe sasa kwa mnywaji wa maji haya, lakini kwa sharti kama Mtume alivyosema, ukinywa tu kama kata kiwi, kiwi kitaondoka. Lakini ukinywa kwa lengo la kuondoa tatizo lililoko mwilini, kwa namna maji haya Allah alivyoyajalia baraka yake, yanaondosha tatizo. Lakini pia tafiti zikaendelea kuzungumza sio tu kupunguza, lakini pia na kukuza kinga za mwili kwa kutumia maji yaliyobarikiwa ya Zamzam. Kinga za mwili zinafanya nini? Zinakuwa. Kwa hivyo hizi ni faida miongoni mwa faida ambazo zinapatikana ndani ya maji yenye barikiwa, maji ya Zamzam. Faida nyingine ambayo inapatikana, Mufidatun, yanapatikana madini yenye kuleta faida katika mwili wa mwanadamu. Madini hayo ni yapi? Anasema yanakusanya ala kalsiam, yanakusanya calcium, magnesium, lakini pia na potassium ndani ya maji haya. Kwa ajili ya nini? Mufidatun lil'idhami, kwa ajili ya kuleta faida katika mifupa ya mnywaji wa maji haya. Kwa hiyo tunapata hapa calcium, magnesium na potassium. Wale wanasayansi wanajua kazi ya haya madini katika kuweka nguvu katika mifupa ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani kama tutayatumia maji haya kwa lengo lima shuriba lahu, kwa nia ya iliyonywewa maji haya. Hili ni sharti, na siku zote huwa nikisema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zake ameziwekea sharti. Kule kukamilika kwa sharti ndiko kuswihi kwa basi. Na aljuma iliyopita nilisema hivi, laiti kama tungeutambua Uislamu kwa namna Allah alivyotuletea utufaidishe, wallahi sisi tungekuwa ni matajiri, tungekuwa akaunti zetu hazilali njaa wala hazishindi njaa. Kwa nini? Ukiangalia, ukiamka, Muislamu anaamka kwa dua, anapata faida. Na Muislamu aliyeamka kwa dua, Ibilisi alayhi lana hamgusi. Unapokamata udhu kwa nia ya ibada yoyote, ima Qur'ani, ima iwe ni ulinzi wa shaitani, ima iwe ni kwa namna yoyote, kuswali kwa namna yoyote, unapata faida. Kwa hiyo faida ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ambazo kwamba faida hizo kama Muislamu atatumia umri wake vizuri kwa lengo la kile anachokifanya, basi atakuwa ndani ya kupata malipo. Ukienda sokoni kwa ajili ya mahitaji ya familia yako unapata malipo. Wewe ni mwalimu unakwenda kufundisha, nilisema kwa lengo watoto wale waweze kuelewa, Allah awape ufahamu, unapata nini? Malipo. Umevaa nguo kwa lengo ikustiri na ufanye na ibada, unapata faida. Lakini leo tunavaa kwa mazoea, hii itanifaa, hii nzuri, unaenda shoppers, hii nzuri, hii kwa bwana yangu, hii safi, wainunua, sio kwa lengo la ibada, kwa lengo nionekane. Hiyo nguo mpaka itachakaa, haitakuletea faida. Pesa umeitafuta kwa jasho, lakini pia nguo umeenda kuinunua kwa miguu yako, faida hakuna. Fedha yako imekuwa tena ni hasara kwako, ulichokinunua pia kimekuwa ni hasara kwako. Lakini kumbe ukifanya jambo lolote kwa lengo la kumwegemezea Allah, Allah anakulindia matendo yako. Ndugu zangu, maji ya Zamzam ndiyo maji bora katika uso wa ardhi, lakini maji ya Zamzam ndiyo maji yaliyobarikiwa katika uso wa ardhi. Kwa hivyo tuyatafuteni, sio mpaka tusubiri mahujaji watuletee. Maji yanapatikana Maka, ukiagiza yanakuja sildi. Tena inawezekana hujaji anakuja na lita 10, ana ndugu Zaidi ya hiyo lita 10, ampe nani, amwachie nani? Lazima afanye nini? Afanye nini ili atoshe? Tunakuwa tumeondosha nini? Ubora. Kwa hivyo maji kama maji, faida zake ni nyingi, tunaziona hapa. Kwa hivyo tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuyanywe maji haya kwa nia ya kuondosha maradhi, kwa nia ya kutaka baraka, kwa nia ya kuondosha mkosi, kwa nia ya kinga, kwa nia, kwa nia, kwa nia, kwa nia, ili yaweze kutusaidia katika viwiliwili vyetu. Tena wanasayansi wameendelea kusema mpaka kizazi, kama mwanamama amesumbuka kupata mtoto kwa muda mrefu, akapata yale maji original, akayanywa kwa nia ya kupata mtoto, Allah anampa mtoto. Leo asilimia kubwa baada ya miaka 45 kuendelea, wanaume wengi, tafiti za madaktari wa sasa hivi wanasema tezi dume, tezi dume, na tunajua tunafahamu madhara na athari ya tezi dume. Maji haya yanaondosha uvimbe wa aina yoyote katika kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa hivyo tuyatafuteni maji haya tuweze kuyatumia ili yaweze kutusaidia kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyapa maji haya. Lakini pia katika kunywa usinywe kwamba haya maji ya Zamzam Mtume amesema yana uwezo, hayana uwezo. Kwanza uweze kutambua mwekaji wa uwezo wa yale maji ni nani, basi ndio unayakunywa. Andika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.